Katika yale maelezo ambayo yako kwenye hiyo klipu ya yule mchungaji, lazima nyie TAG mnajua mtueleze, vinginevyo nyie sio kanisa, ni Mafarisayo, ni Mafarisayo, na mtakoko vyote vile mmehusika kumfunga Mbarikiwa. Hasa kama mmehusika kumfunga Mbarikiwa, msio mnakaa na kujieleza, hawa ni ndugu zetu, tumeokoka, tunaenda mbinguni. Mmeokoka wapi? Mipagani mikubwa nyie, mkikemewa kwa neno la Bwana mnaanza kumchukia mtu, kumtengenezea zengwe. Umeletwa gerezani ili ujifunze. Ukishajifunza tutakutoa. We nani unaongea hivi? We nani unaongea hivi? Imagine mchungaji wa TAG unaongea lugha kama hiyo, we nani? Maanake wewe umehusika kumfunga na wewe ndo ambaye utahusika kumtoa. Wewe umehusika kumfunga, kwa vyote vile umehusika. Unaongeaje lugha kama hiyo?
Mchungaji huyu wa TAG katumwa na askofu mkuu wa TAG au kanisa la TAG kwa ujumla kumsimanga na kumkejeli Mbarikiwa gerezani na kuagiza kuwa asipewe muda mrefu wa kuhubiri. Kwa kejeli na vituko amemwambia Mbarikiwa kuwa ameletwa humu ili kubadilishwa, kubadilishwa tu. Ukibadilishwa tu utatoka gerezani, bila kuainisha kosa la Mbarikiwa analotakiwa kurekebishwa humo gerezani. Swali linalojiuliza linalokuja ni kweli mchungaji wa kanisa la TAG aweza kuwa na upendo wa kweli kwa Mbarikiwa? Hayo ndio, yaani hilo ndio swali la kujiuliza.
Ya haleluya, mtu wa Mungu, ni wakati mwingine na saa nyingine Mungu amenipa neema nije niseme nawe, na leo nataka niongee kwa ufupi tu jambo ambalo wengi wenu kwenye mitandao mmeanza kulitengenezea utata usio na sababu, kwamba ni kwa nini tunahusisha kanisa la TAG na kufungwa kwa Mbarikiwa, na mnasema kwamba mnajitafutia tu laana. Mbarikiwa amefungwa kwa neno la Mungu, kwa hiyo kama amefungwa kwa neno la Mungu nyamazeni. Hatuna shida kwamba Mbarikiwa amefungwa kwa neno la Mungu, lakini hata Yesu aliuawa na Mafarisayo. Mafarisayo walivyokuwa wanapanga mpango wa kumuua Yesu, walisema damu ya mtu huyu na iwe juu yetu. Lakini baada ya Yesu kufa, wanafunzi wa Yesu walianza kutangaza kwamba Bwana, yule mtu mliyemuua, yule mtu Mungu amemtukuza. Mafarisayo wakaanza kusema mnataka kuifanya damu ya mtu yule kuwa juu yetu, wakati ni wao wenyewe ndio ambao walikuwa wamesema kwamba damu ya mtu huyu na iwe juu yetu. Sasa ifahamike jambo moja kwamba hata Mafarisayo ndio waliohusika kumuua Yesu. Yesu hakuuawa na wapagani. Wapagani naamini walikuwa wanampenda, ila wengi Mafarisayo na Masadukayo ndio kwanza walikuwa wanaenda, tuonyeshe ishara, tuonyeshe ishara, wewe sio mwana wa Mungu, umeitukana Torati na manabii wake. Yako mambo ambayo mnasema Mbarikiwa yeye kilikwenda kirudi, nitafafanua vizuri, lakini leo kwanza nimetaka nikwambie Yesu aliuawa na Mafarisayo, na Farisayo lazima awe wazi. Yaani watu waliohusika kumfunga Mbarikiwa lazima wajulikane. Kwani tunaongea na komenti zenu zinawafunua kwamba hata kama wamemfunga sio ana maneno machafu, komenti zenu zinawafunua. Lengo letu Mafarisayo mjulikane, pando asilolipanda Baba lijulikane, kwamba wako watu katikati yenu mnajifanya kana kwamba ni watumishi wa Mungu, kumbe Mafarisayo. Vinginevyo elezeeni hizo sentensi za yule mchungaji alienda kule gerezani kwa Mbarikiwa, alitumwa na nani? Kwa sababu sisi tunachojua mchungaji akiwa yuko chini ya Mbarikiwa hawezi akafanya kitu isipokuwa Mbarikiwa amemwagiza. Huwezi ukafanya maamuzi fulani kama yule aliye mbele yako hajaamua, hajakupangia, hajakuelekeza. Kwa vyote vile sisi tunajua katika yale maelezo ambayo yako kwenye hiyo klipu ya yule mchungaji, lazima nyie TAG mnajua mtueleze, vinginevyo nyie sio kanisa, ni Mafarisayo, ni Mafarisayo, na mtakoko vyote vile mmehusika kumfunga Mbarikiwa.
Hasa kama mmehusika kumfunga Mbarikiwa, msio mnakaa na kujieleza, hawa ni ndugu zetu, tumeokoka, tunaenda mbinguni. Mmeokoka wapi? Mipagani mikubwa nyie, mkikemewa kwa neno la Bwana mnaanza kumchukia mtu, kumtengenezea zengwe. Umeletwa gerezani ili ujifunze. Ukishajifunza tutakutoa. We nani unaongea hivi? We nani unaongea hivi? Imagine mchungaji wa TAG unaongea lugha kama hiyo, we nani? Maanake wewe umehusika kumfunga na wewe ndo ambaye utahusika kumtoa. Wewe umehusika kumfunga, kwa vyote vile umehusika. Unaongeaje lugha kama hiyo? Kwamba unajua huku gerezani umeletwa ili ujifunze. Wewe ndio uliyemweka Mbarikiwa gerezani? Wewe ndio uliyemweka Mbarikiwa gerezani? Kama sio wewe, unaongeaje kauli kama hiyo? Ziko lugha nawaambia, mnajionyesha kabisa nyie ndio Mafarisayo. Sasa sikia nikusomea hapa ndugu zenu Mafarisayo hawa katika Mathayo 20. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Kumbe waliotaka Yesu angamizwe ni makuhani. Tena sio makuhani, wakuu wa makuhani, maaskofu nyie. Maaskofu nyie. Nyie maaskofu nyie na kora zenu nyeupe hapa. Ndio watu mliotaka Yesu angamizwe nyie. Wakuu wa makuhani, wakuu wa dini. Unamtukana Yesu, unamtukana nani? Unamtukana Musa. Unamtukana Musa. Mambo ambayo mnasema Mbarikiwa anatukana watu ni mambo ambayo ni ya kawaida kabisa. Akisema nyie matapeli, mnaibia watu, mnafuga malaya makanisani mwenu, ni mambo ya kawaida kabisa, kila mwenye macho anaona. Lakini ndio mambo ambayo mnasema Mbarikiwa anatukana watu. Oh, kilikwenda kirudi. Nyie watu. Nyie watu. Tuseme nini sasa ndo ambacho mtaona hatukani watu? Tuwe na sisi tunaunga haya kanisani kwetu na wao wavae kimalaya ndo mtaridhika? Au jambo gani nyie kwenu ndio sio kutukana watu? Kwenu jambo lipi ndio sio kutukana watu? Wapendwa, mimi niwaambie, Farisayo lazima aanikwe. Dawa ya chawa ni kumwanika kwenye jua. Na tutawasema, tutawasema, tutawasema mpaka mseme ukweli. Sisi tunataka kila pando asiyolipanda Mungu lijulikane. Kusiweko kuna kanisa linajulikana kama kanisa, kumbe ni umoja wa mafarisayo fulani. Hapana. Vinginevyo elezeni zile sentensi, mwiteni mle mchungaji, mhoji mbele ya vyombo vya habari. Msije mkadhani si ni watu fulani tu wepesi. Hapana, hapana, hatujaongea vile imeisha. Hapana, tutaendelea kuidadavua tena na tena mpaka ijulikane. Tutaendelea kuchochea huu moto mpaka mseme, na mtasema, mtasema tu nani amehusika, kwa nini yule mchungaji aongee zile kauli. Vinginevyo aitwe mbele ya vyombo vya habari aseme yeye aliongea zile kauli kwa miemko yake au kwa ushetani ulio ndani yake. Kwa nini aliongea zile kauli? Aliongea kwa mantiki ipi? Kwa makusudio yapi? Kwa nia gani? Unaenda kumwambia sisi, anasema umeletwa humu gerezani ili ujifunze. Ukishajifunza tu utatoka. We nani? We ndio uliyemweka. We ndio uliyemweka. Ndio maana nasema hizi ni kesi za kusukwa hizi. Hizi ni kesi za kusukwa, sio tu kanisa haijasajiliwa. Ni kesi za kusukwa. Walioshawishi kwamba Yesu auawe ni makuhani nyie. Makuhani, leo hii tukisema wachungaji, ndo nyie. Ndo nyie. Ndo mlioshawishi Yesu auawe. Sasa vyovyote vile. Vyovyote vile. Lakini ninachosema ni kwamba tutazidi kufukunyua mpaka mseme huyo mchungaji alitumwa na nani. Kama na askofu wake wa Mbeya au na askofu, alitumwa na nani kwenda kuongea yale maneno? Kama hakutumwa na mtu, aliongeaje maneno yaliyo kinyume na falsafa ya TAG na akaachwa? Kwa nini asichukuliwe hatua? Yaani si kana kwamba aachishwe uchungaji, lakini kuweko na nidhamu. Yale maneno lazima kuna mtu wa juu sana wa TAG anajua, ndio maana hawezi akaongea tu mtu mchungaji vivi. Hawezi akaongea vivi. Hawezi akaongea vivi. Lazima kuna mtu anahusika na yale maneno. Lazima yupo. Hasa huyo si ndo nataka tumjue ni nani aliyehusika kwenye ushetani wa kumfunga Mbarikiwa kwa kigezo cha kuwasajili kanisa. Hapana, tunataka kumjua ni nani huyo. Mimi niwaambie, tutaendelea kuchochea moto na atajulikana tu huyo mtu. Kristo awe pamoja nanyi na akuwezeshe kuendelea kushika njia yake na kweli yake kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Amen.